Sawa, na wimbo wa kwanza kutoka kwenye label kampuni yako SK.
SK Music.
Sara Kaisi bila shaka.
Sara Kaisi ndio.
Sara Kaisi bila shaka.
Wewe ulifikiri jina gani? Wewe ulifikiri jina gani?
SK Musik. Hongera sana.
Asante sana.
At last umekuwa bosi mwenyewe.
Finally, yani imekuwa ni ndoto ya kitambo sana sana sana.
Okay.
Yani nashukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu finally nimefanikisha mambo mengi, lakini jambo kubwa zaidi ilikuwa ndo hili SK Musik, niweze kusimama mimi mwenyewe.
Mm. Yeah.
Hapo awali kama inavyofahamika nilikuwa chini ya recording label ya MJ Records.
Mm.
Wao tu wakawa wananitafutia management tofauti, kampuni tofauti za kunimanage, kusimamia usambazaji wa kazi zangu, sijui nini. Lakini ilikuwa inanicost, inawacost wasanii wengi na watu hawajui kwamba ukiwa chini ya recording label, mkataba ule unakuwa mnagawana mapato. Kwa sababu recording label ni kama benki, inawekeza katika kipaji na kushutia video, inakulipia audio, photo shoots, kila kitu.
Mm. Mm.
Unaona, na ukipata bahati ukiwa kwenye recording label nzuri kama hivi ya Diamond, unaona hata wasanii mnapewa magari nini, unaona.
Yeah. Wao wanaweka hela nyingi.
Lakini hizo zote ni gharama.
Mm.
9-10, kwa hiyo inabidi muwe mna makubaliano kwamba pesa ikianza kuingia wewe unakula 20%, 30% ndio huko asilimia, unaona. Kwa hiyo kwa sasa hivi, yani for the first time, kwa mara ya kwanza chini ya usimamizi wa SK Musik hakuna kugawana gawana asilimia hii ende huku.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kipato chote kinabaki hapo hapo. Chochote kile ambacho mimi nimewekeza ikirudi inarudi kwangu yote yote, umesoma. Kwa hiyo kwangu mimi ni step kubwa sana kwamba nimejiondoa katika kivuli cha mtu mwingine.
Okay. Au sio?
Ndio.
Na so far unaona mabadiliko gani kwa ufupi tu kwa maana ya challenges na mazuri zaidi?
Yo, kwanza so far mapokezi yamekuwa mazuri.
Yeah. Yeah.
Unajua nilikuwa na wasiwasi kwamba urahisi wa MJ Records ni jina ambalo linafahamika, linajulikana sana. Kwa hiyo hata kwenye kusambaza kazi watu wanaipokea faster.
Mm. Yeah.
Mtu wa radio anakupigia simu, oya MJ Records, hebu tumeni wimbo, unaona?
Mm. Yeah.
Kwa kwangu mimi nikawa nina wasiwasi kwamba mtu akisikia SK Musik kwanza hata hawajui ni nini, ndo kampuni gani, ndo jina gani, itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini nashangaa imepokelewa vizuri zaidi yao, kwamba watu wengi wamefurahi kwamba fadhali sasa hivi unajisimamia mwenyewe bwana, unaona?
Yeah.
Hata AY juzi nilikuwa naongea naye akasema, finally sasa hivi sasa ndo umekaa kibiashara zaidi, utengeneze pesa sasa, unaona? Kwa hiyo yani so far nashukuru Mwenyezi Mungu mapokezi yamekuwa ni mazuri ambayo hata sikutarajia, haswa haswa kwa kampuni ndo ambayo ndo kwanza inaanza.
Mm. Okay. Sawa sawa. Na tulizungumza juzi ukaniambia kwamba una baadaye kuna wasanii utawaingiza sasa SK Music, na ukaniambia kidogo umekuwa tofauti kwamba umechukua vijana kutoka mikoani.
Inshallah. Mikoani ndio.
Hebu tuambie kuhusu hiyo pia. Mm.
Nilivyotoa kazi ya Toba hapo mwanzoni wa mwaka, nikapiga Toba Media Tour ya Tanzania, nikazunguka mikoa kadha wa kadha, kama mikoa 8 10 kama sikosei.
Mm.
Muda huo kwa sababu ndo nilikuwa vile vile ndo naandaa mambo yangu ya SK Musik.
Mm.
Nikasema sio vibaya vile vile vinavyozunguka mikoani, nikaanza kuangalia vipaji vya mikoani kwa sababu watu recording label nyingi au management company nyingi zimekuwa zikiangalia sana wasanii tu hapa hapa Dar.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nilipopita Tanga kuna kijana pale nilimpata ambaye inshallah nitaweza kumtambulisha kwenu mwaka 2017. Nilipopita Iringa kuna mtu mwingine naye nilimpata. Zanzibar vile vile, unaona? Kwa hiyo nimekuwa kidogo nikijaribu kuangalia nje.
Okay. Mm.
Hata mimi mwenyewe nimekuja kugundua kwamba nitakuja kutoa wasanii wenye ladha tofauti kidogo.
Kweli.
Haswa haswa kama huyu wa Tanga. Huyu wa Tanga ni ana maadhi fulani hivi katika sound yake, mambo ya pwani fulani ambayo yani pwani ya Tanga na pwani ya huku unajua ni tofauti kidogo.
Ah, okay. Ah, yeah. Hata Kiswahili chao pia.
Sound zetu, hata Kiswahili chao, unaona.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi kidogo nikaona itanifanya kidogo kama SK Musik kutambulisha sound fresh, kitu ambacho ni tofauti kidogo.
Mm. Okay.
Inshallah tu, yani Mwenyezi Mungu akitimiza na Mwenyezi Mungu anipe uhai, mwaka 2017 utasikia mengi, mtasikia mengi kutoka SK Musik.
Okay.
Ndio.